Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Arrahmanu ala al-arshi stawa, Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, amelingana sawa. Hicho ndio Kiswahili. Arrahmanu, Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, amelingana sawa. Nini maana Mwenyezi Mungu amelingana sawa juu ya arshi? Kabla ya kusema nini maana, kuna kitu kimoja kieleweke, ni muhimu sana. Kuna kitu kinachoitwa alqawaid, misingi. Kuna kitu kinachoitwa mihimili. Siku zote msingi ukiwa makini, msingi ukiwa wa kisawasawa, huwezi ukapata tafsiri, huwezi ukapata tafsiri mbaya. Alqaida, msingi ukiwa mbaya, ndiyo hapa tafsiri inapokuwa mbaya. Tendo la kuwa na msingi unaosema Mungu laisa bijism, Mungu si mwili, Mungu hana sifa ambazo wanasifiwa wanadamu. Faman wasafahu faqad qaranahu waman qaranahu faqad thannahu. Angalia msingi huu, na ndiyo maana Ahlul Bait alayhimussalam wakatupa au wakatufunza misingi halisia ya sifa za Mungu. Kwa hiyo sisi tulipoambiwa Mungu hana mwili, Mungu si mwili, Mungu hasifiki na sifa za wanadamu, hizi zikatutengenezea mazingira. Hadithi yoyote utakayoiona, aya yoyote utakayoiona, dhahiri yake ni kumfanya Mungu ana sifa za viumbe. Fallahu khilafu dhalik, Mungu yuko kinyume na hilo. Tukashalitambua hilo kwamba msingi ni kumuondolea Mungu hana mwili, hana hata sifa moja ya kiwanadamu. Sasa ukija kwenye Arrahmanu ala al-arshi stawa, lazima tafsiri yako iwe ni tafsiri ya kutokumpa Mungu sifa ya kiwanadamu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu ala al-arshi stawa, amelingana sawa kwenye arshi. Turudi kwenye lugha ya Kiarabu. Waarabu wanaposema as-sultan istawa ala arshe, sultani istawa, amelingana sawa juu ya arshi yake. Nini makusudiwa sultani amelingana sawa juu ya arshi yake? Je, makusudiwa sultani amekaa kwenye kiti, amekaa kwenye kitanda? Si hivyo. Unaposema Mfalme Fahdi istawa ala arshi, yani Mfalme Fahdi anahukumu Saudi Arabia yote iko chini yake, anaitawala, hakuna kitu ambacho hakijui. Haitaki salawatu hiyo. Sheikh Muhammad, kwenye mtandao kuna mauqi inaitwa Chawa wa Mama, inaitwa Chawa wa Mama. Unajua maana chawa wa mama? Yaani hata hapa ndani kuna chawa wa mama hapa. Yaani kuna watu hao wanampelekea Mama Samia kama mtawala dogo na kubwa. Kwa hiyo katika Kiarabu, Mama Samia anapokuwa hii nchi anayekontroli yote iko chini ya mamlaka yake, kinachotokea kule kijiji cha Wazaramu kule Kule kunaitwaje Manarumango, pia anakijua. Tunasema Mama Samia istawat ala arshiha, amelingana sawa kwenye arshi yake, yani mamlaka yote ameitawala nchi kisawasawa. Kwa hivyo Mungu anapoambiwa istawa ala arshe, maana yake ni nini? Wasia kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutoka chini ya mamlaka ya Mungu. Istawa ala arshe. Tunasomaje ile aya kwenye swala ya Ghufaila? Ha? Kwenye swala ya Ghufaila rakaa ya kwanza tunasoma wadhannuni, rakaa ya pili wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Yani vitu vyote, hata kitu kinachoanguka chini ya bahari Mungu anakiona. Tumba ndogo inayoanguka usiku kwenye giza Mungu anaiona. Yani hakuna kitu hapa duniani hakiko chini ya mamlaka yake. Hii ndiyo maana Arrahmanu ala al-arshi istawa. Naomba salawatu. Tafsiri nyepesi, haitaki tabu, haitaki kusumbua akili, hatutaki kwenda falsafa wala mantiki. Bas tafsiri hiyo inatosha nzuri, wallahu a'lam.